E bwana, mashabiki wa Zari the Boss Lady, mashabiki wa Shakibu, mashabiki wa Kapo waliokuwa mashabiki wa Kapo ya Zari na Shakibu wameweza kuibuka baada ya kuwa Zari the Boss Lady bwana kaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe wa kuwa yeye na Shakibu wameachana rasmi. Kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, kila mmoja yuko na hamsini zake. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wacha nikusomea hapa chapchap, alafu nikusogezee kuwa watu sasa wanasema nini baada ya hii kapo kuwa imevunjika. Zari the Boss Lady anasema baada ya miaka 5 ya kutafakari kwa kina na kufanya maamuzi kwa umakini, tunaamini kuwa ni vyema kwetu kuachana kutokana na tofauti ambazo hatukuweza kuzitatua. Ingawa huu haukuwa uamuzi rahisi, tunaona kuwa ndio uamuzi sahihi kwa manufaa yetu sote. Anasema tunathamini muda tulioutumia pamoja, kumbukumbu tulizotengeneza na msaada tuliopeana katika safari yetu. Hakuna hasira wala kinyongo kati yetu. Wakati mwingine watu wawili hukua na kuelekea katika mwelekeo tofauti maishani. Tunaendelea kuthaminiana na kubaki marafiki kwa heshima, uelewano na kuthaminiana kwa dhati. Tunatakia kila mmoja furaha, mafanikio na kila laheri katika maisha yajayo. Anasema ni Zarina na Shakibu ndo basi tena. Kaweka hapo emoji za mapete na nini. So huo ndio ujumbe ambao Zari the Boss Lady bwana kaweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba Zari naye jamani angesubiri kwanza Diva malizane na Wasafi. Mbona mnatumalizia MB aise? Huyu akaja akasema lazima tuchanganyikiwe. Kwa sababu kwamba Zari mwenyewe ameni block, waachane tu. Phew. Huyu akaja akasema ngoja kuroge kabisa. Huyu akaja akasema asubutu. Haya, kwa sababu kwamba watu wanaachana vizuri, nyie sio mimi na huyu kiposongo wangu. Watu wanaachana vizuri. Of course, yani wameachana kisomi sana. Wameachana kisomi mno. Wameachana kisomi sana. Huyu anasema watu wanaachana vizuri aisee. Huyu akaja akasema eti kiposongo. Haya, kwa sababu kwamba kuna watu watamtagi Diamond wakati walioachana ni Zari na Shakibu. Kuna watu watamtagi Diamond wakati walioachana ni Zari na Shakibu. Kwa sababu kwamba shangana wewe, kwani Diamond Platnumz ndo wakupokea waachwaji. Anasema du wamkome. Kwa sababu kwamba Mondi anachekea chooni leo. Mondi anachekea chooni leo. Huyu akaja akasema basi bado Zuchu na Diamond sasa. Bado Zuchu na Diamond sasa. Yeye anasema kwamba utaachwa wewe na uchawi wako huo. Kwa sababu kwamba haswa, kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema utasubiri sana mpaka utaingia kabrini. Huyu akaja akasema amka kwenye hiyo ndoto usije ukajikojolea bure. Zuchu na Diamond hawezi kuachana katu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ukoo wako wote wameshaachana. Anasema au bado? Huyu akaja akasema utakufa kwa wivu mjinga wewe. Hao ni timu Zuchu, wakorofi wakali kweli kweli. Wakorofi wakali kweli kweli. Ukimtaja tu Zuchu inakula kwako. Huyu anasema mlioko ndani mtuambie kuna nini, mbona watu wanatoka kila uchwao? Huyu anasema kwamba watajua wenyewe bwana, waache watoke, siku hizi watu wanapenda uhuru zaidi, watajijua. Huyu akaja akasema bora wameachana, nilikuwa sikubali kabisa Zari wangu na huyo bondia. Anasema bora wameachana, nilikuwa sikubali kabisa Zari wangu na huyo bondia. Kwa sababu kwamba haki umeniiga. Anasema sijawahi kumwelewa huyo kaka, haoni aibu kupishana na wavulana wenzie ndani na kitaulo. Anasema haki umeniiga, sijawahi kumkubali huyo kaka, haoni aibu kupishana na wavulana wenzie ndani na kitaulo. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana, Zari alikuwa anampotezea wakati tu Shakibu. Zari mzee, Shakibu ni young.
Anasema na Zari hawezi kumzalia Shakibu mtoto. Shakibu, go on. Anasema with your life and inshallah you will get the love of your life. Shakibu, I wish you all the best. My brother. So hapa anasema yeye amefurahi kwa sababu Zari alikuwa anampotezea muda Shakibu. Sasa timu Zari hapo amemvaa kweli kweli huyu. Kwanza kwamba mbona hao vijana wenzake aliozaa nao watoto wake wawili walimshinda. Kwamba bwana huyo Shakibu ambaye mnasema kuwa alipotezewa muda na Zari, mbona hawa aliozaa nao watoto wake wawili walimshinda? Huyu akaja akasema kwamba hatimaye akatengeneze familia yake sasa mkaka wa watu. Hatimaye akatengeneze familia yake sasa mkaka wa watu. Huyu anasema anacheka kama mazuri. Huyu anasema congratulations to Shakibu. Watu hapa naona kama wako upande wa Shakibu. Huyu akaja akasema afadhali sasa apate mtu mzima mwenzie, hawa vijana hawa angeachana nao tu. Huyu anasema kwamba msimalize maneno jamani, mapenzi. Msimalize maneno jamani, mapenzi hayo. Kwamba leo mnaweza mkamaliza maneno kwa kusema wo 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 wo, kesho mkashangaa wamerudiana. You never know, mapenzi. Mapenzi hayo. Huyu anasema kwamba hakuna kupoteza muda, hakuna kupoteza muda. The next, anasema kwamba next one please. Mi napenda haya mambo. Huyu anasema kwamba hatari aisee. Huyu akaja akasema pia nyie team baby mama komeni kumuita Diamond kwa huu ujinga wenu, kwani Simba ndio ana eti ana mashine peke yake, hamjui kukubali yashaisha. Ka anasema haya, huyo Zari kabadilika nini? Anasema hiyo mikalio ya Kichina. Anasema anarudia tena, komeni, kuna komeni. Anasema Zari mwenyewe ashapata mpaka makunyanzi, angetaka kurudi angemrudia hata kabla ya London hajamuoa, kwamba hata kabla huyo London hajamuoa. Komeni. Anasema kuwa anakaribisha timu vibibi munitukane. Du.